Kaka Mwaipaya, na washukuru moderator wote pamoja na washiriki wote kwa ujumla. Mjadala huu ni mjadala muhimu sana kwa sababu swala la uteuzi wa majaji au mahakimu au watu wengine ambao wanatakiwa watutumikie na watutendee haki ni swala linalotuhusu moja kwa moja. Majaji ndio wanaoamua nani aishi. Ukipelekwa mahakamani unashtakiwa kwa kifo, kwa mauaji au kwa ugaidi au kwa makosa mengine, amini uhaini au makosa mengine yenye adhabu ya kifo. Jaji ndio anayeamua uishi au usiishi. Majaji ndio wanaoamua nani awe huru na nani asiwe huru. Ukipelekwa mahakamani unashtakiwa kwa kosa lolote lenye adhabu ya kifungo, ni jaji anayeamua ufungwe au usifungwe. Majaji na mahakimu ndio wanaoamua masuala ya umilikaji wa mali, iwe nyumba, iwe mashamba, iwe fedha. Mkishtakiana mnagombania mali, jaji ndiye anayeamua nani awe achukue hiyo mali na nani anyang'anywe. Kwa hiyo uteuzi wao ni swala linalotuhusu moja kwa moja, na kwa hiyo kwa sababu linatuhusu ni jambo ambalo tunatakiwa kulizungumza pale inapohitajika kama ambavyo tumelizungumza leo. Kwa hiyo ni washukuruni kwa mjadala huu, ni wa ase muendelee na mijadala hii, tuendelee na mijadala hii. Taifa linalozungumza mambo yake ni taifa lenye future. Taifa ambalo linaogopa kuzungumza litaumizwa na watu wa aina ya watawala tulio nao. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza, tuendelee kujadiliana kwenye masuala haya yanayotuhusu kama haya ya leo. Kuhusiana na haya ya wenzetu ambao wako magereza, Mheshimiwa Mbowe pamoja na wenzake kina Khalfan Hassan Bwire, wanahitaji kuungwa mkono, tuwatie nguvu kwa kwenda kuwatembelea mahakamani. Na leo nimepata habari kwamba kuna watu walienda kuwaona nani gerezani, tuwatembelee mahabusu, tuwapelekee chakula, maji mahabusu. Wanapokuwa mahakamani, twende mahakamani tukasikilize maswala kesi yao inavyoenda, tusambaze taarifa kama ambavyo tumekuwa tunasambaza, lakini vile vile tuwatie nguvu kwa kuhakikisha kwamba wapendwa wao wako peke yao, wapendwa wao wanapata kila aina ya msaada, uwe wa kifedha, uwe wa aina nyingine ya misaada, hali na mali kama tunavyosema Kiswahili, ili watambue kwamba hawako peke yao na wapendwa wao ambao wako magerezani wajue kwamba hawako peke yao. Hili jambo linahusu sisi wote. Kwa hiyo nawaombeni yeyote mwenye chochote amchangie dada Tumaini pamoja na mtoto wake, awachangie kina Adamo, amchangie mwenyekiti, tuwatie nguvu mawakili wetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetenda jambo la maana sana katika mapambano. Hakuna kitu kigumu kama kuonewa halafu ukabaki huko peke yako. Lakini kama unaonewa halafu watu wako wengi wanaosema hivi unavyofanyiwa sio sawasawa, inakutia nguvu sana. Kwa tuwatie nguvu watu wetu, kwa sababu wanaonewa, na tuwaonyeshe kwamba tuko nao na tuko na familia zao, tuko na ndugu zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawatakieni usiku mwema kwa mlioko Tanzania, Afrika Mashariki, mlioko Ulaya, nawatakieni mchana mwema mlioko nchi za magharibi kama Marekani na kwingineko magharibi ambako saa hizi ni mchana, mlioko nchi za mashariki ambako sasa hivi ni Jumapili asubuhi, vile vile niwatakieni Asubuhi njema na siku njema ya Jumapili kwa nyie ambao mmeianza Jumapili. Tuendelee na mazungumzo haya, na washukuruni sana. Mungu awabariki.